La Bwana litukuzwe.
You can be seated. Kindly appreciate the praise and worship team.
Unaweza kukaa kikundi cha hebu tu
They are forever doing us proud
wao kila siku wanafanya sisi tukajisikie vizuri
by the way they serve the Lord.
jinsi wanavyomtumikia Bwana.
Glory be to God.
Jina la Bwana litukuzwe.
We are still continue on our series of being fruitful and multiplying.
Bado tunaendelea na mafundisho yetu jinsi ya kuwa wazalishaji matunda na kuongezeka.
And we are still in our text in Genesis chapter number 1, verse 28.
Na bado tuko katika kitabu chetu cha Mwanzo 1 mstari ule wa 28.
Receive much greetings from Kwale Church.
Pokeeni salamu kutoka kanisa la Kwale.
I was there last Sunday
Nilikuwa huko Jumapili iliyopita na wakanituma na salamu zao.
and they sent their greetings. Hallelujah.
Hallelujah.
You receive them.
Je, mmepokea?
It's always good to visit these churches.
Na huwa ni vizuri kutembelea haya makanisa.
Amen.
Amen.
So that they don't feel that we don't value them.
Wasije wakajisikia kwamba sisi hatuwatambui ama hatuwadhamini.
So I'll be visiting a couple of them.
Bado nitazidi kutembelea makanisa kadhaa,
And I know the Lord will bless them. I'm trusting God in before May ends to be in Kitale.
na ninamwamini Mungu kabla huu mwezi wa 5 uishe nitakuwa kule Kitale.
Visit Kitale
Nitatembelea Kitale
to see how they are doing.
nione jinsi wanavyoendelea.
So let's read our ed text, and the Bible says, then God blessed them, and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over every living thing that moves on the earth.
Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
I'll also ask Warui to read chapter number 2, verse 8 to 15.
Twende katika Mwanzo 2 mstari wa 8 hadi 15. Mstari wa 8 unasema, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. 9. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti uliotamanika kwa macho na kufaa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. 10. Edeni na kuitilia bustani maji. Ukatoka mto katika Edeni na kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila ambapo kuna dhahabu. Na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedola na vito shohamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. 14. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru, na mto wa nne ni Firati. 15. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
John chapter number 15, verse 5 to 8.
Yohana 15 mstari wa 5 hadi wa 4.
I am the vine, and you are the branches. He who abides in me, and I in him, bears much fruit. For without me, you can do nothing. If anyone does not abide in me, he is cast out as a branch and is withered. And they gather them and throw them into the fire, and they are burned. If you abide in me, and my words abide in you, You will ask what you desire, and it shall be done for you. By this, I want you to lay emphasis on verse number 8. By this my Father is glorified, that you bear much fruit, so you will be my disciples.
Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yateketee. Nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Mstari wa 8. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
I started a series about looking at the potential and positioning.
Nilianza mafundisho ya kuangalia uwezo na nafasi.
That God provides potential for you to be fruitful and to multiply.
Mungu hukupa uwezo wa wewe ukaweze kuzaa na kuongezeka.
God is able to cause everything to come inside of you, whatever you so desire, so that you can be more fruitful.
Mungu hukupa uwezo ndani ya moyo wako ili kila kitu ambacho unatamani ukaweze kuzaa na kuongezeka.
And so the scripture that God blessed them and God said unto them, be fruitful and multiply,
Lile andiko ambalo Mungu alisema ongezekeni, mbarikiwe na mkaongezeke,
is number one you need to understand
kwamba kitu cha kwanza unafaa uelewe
that from beginning, God does not just want you to exist,
kwamba kuanzia mwanzo Mungu hakutaka tu uishi.
but God wants you to walk on real purpose.
Mungu anataka wewe ukaishi katika malengo ambayo yanadhihirika,
God wants you to walk in a good purpose.
kwamba utembee katika mipango mizuri.
God wants you to function.
Mungu anataka ufanye kazi.
And blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So God is able to release potential and capacity inside of you
Mungu ana uwezo wa kuachilia nguvu na uwezo ndani yako
to become the purpose that he intends you to be.
ili ukawe kile kitu ambacho yeye Mungu anataka uwe.
And for what is the purpose of being fruitful?
Na ni nini malengo ya kuwa mtu ambaye anazalisha matunda?
One of the purposes of being fruitful,
Sababu moja ya wewe kuwa mtu ambaye anazaa matunda
according to John 15:8,
kulingana na Yohana 15:8,
is that you are becoming fruitful.
kwamba wewe unakuwa mzalishaji,
By you becoming fruitful,
kuzaa matunda kwako,
glorifies God.
hiyo tu inamtukuza Mungu.
For you being a person that is fruitful in every area of your life,
Kwamba kwa kuzaa matunda kwako katika kila upande wa maisha yako,
it serves a purpose before God.
hiyo inaleta sababu mbele ya Mungu.
It gives birth to a purpose before God.
Hiyo inaleta mpango na sababu mbele ya Mungu.
And one of the most important things according to Jesus
Na kitu kimoja kulingana na Yesu ambacho ni muhimu,
is that the heavens will rejoice over you when you become fruitful.
kwamba mbingu zitafurahia wakati wewe unakuwa mtu wa kuzaa matunda.
By you living and walking and leading a fruitful life,
Kwako wewe kuishi na kutembea Katika maisha ya kuzaa matunda.
God is glorified.
Mungu anatukuzwa.
God is glorified.
Mungu anatukuzwa.
And anybody that gives God all the glory
Mtu ambaye anampa Mungu utukufu wote,
is a treasure before God.
yeye ni hazina mbele ya Mungu.
Anybody that causes God to receive all glory,
Mtu ambaye anafanya Mungu apokee utukufu,
anybody that glorifies God
mtu yoyote ambaye anamtukuza Mungu,
is a treasure in the kingdom of God.
yeye ni hazina katika ufalme wa Mungu.
Is something to be valued before God.
Ni mtu ambaye ni wa thamani mbele ya Mungu.
Is something that is celebrated before God.
Ni mtu ambaye anasherehekewa mbele ya Mungu.
So one of the things to be encouraged to bear more fruits,
Kwamba kitu kimoja ya kutiwa moyo uzae matunda zaidi,
that you can be sure by being fruitful, I will make God proud.
kwamba utakweli una haki, kwamba kwa kuzaa matunda kwamba nitamfanya Mungu atukuzwe,
By living a fruitful and a life of multiplication,
kwamba kwa kuishi maisha ya kuzaa matunda na kuongezeka,
my God is glorified.
Mungu wangu anatukuzwa,
My God is exalted.
Mungu wangu anainuliwa.
People will look unto you and they will notice and praise your God.
Watu watakutazama kwamba wataweza kumtukuza na kumwinua Mungu wako.
How have you been able to achieve all this?
Ni vipi wewe umeweza kuyafanya haya yote?
How have you been able to partake of all this?
Ni jinsi gani umeweza kuyabeba haya yote?
Every time you say, God has helped me,
Kila wakati unaposema Mungu ameniwezesha, ni kwa neema ya Mungu,
it's by the grace of God. It's by the power of God.
ni kwa nguvu ya Mungu,
It's by the hand of God upon me.
ni kwa mkono wa Mungu juu yangu.
God receives glory.
Mungu anapokea utukufu.
God is exalted.
Mungu anainuliwa.
It doesn't have to be something that is personal.
Si lazima iwe kitu ambacho ni cha binafsi.
One of the roles that fruitfulness plays in your life
Kitu kimoja ambacho uzalishaji matunda unafanya katika maisha yako
is to exalt God, is to glorify God.
ni kuinua Mungu, ni kumtukuza Mungu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
One of the ways that God reveals himself unto the world
Njia moja ya Mungu kujifunua kwa ulimwengu
is releasing fruitfulness.
ni kuachilia uzalishaji matunda,
Is by the fruitfulness of his people.
ni ukuzalishaji matunda wa watu wake.
When you live a fruitful life,
Unapoishi maisha ya kuzaa matunda,
that is one of the manifestations
hiyo ndiyo njia moja ya kudhihirika
of God upon his kingdom.
wa Mungu katika ufalme wake.
Because God is exalted.
Kwa sababu Mungu anainuliwa, kwa sababu Mungu anatukuzwa.
Because God is glorified. Men and women are able to look at your life
Wanaume kwa wanawake wanaweza angalia maisha yako, ndio wanaona kazi ya Mungu,
and see the work of God. And see the work of God upon your life.
na wanaona kazi ya Mungu ndani ya maisha yako,
And see the works of Christ within your family.
wanaona kazi ya Kristo ndani ya familia yako,
And see how God works.
wanaona jinsi Mungu anafanya kazi.
Because some of you knew your background.
Maana wengine walijua huko nyuma kwako,
When most of you, they know your salary.
wengine wanajua hata mshahara wako,
Most of you, they know your income.
wengine wanajua mapato yako,
But when they can see what has been happening over your life, even with the knowledge of your income levels,
lakini wakati wanaona, wakiona yale yanafanyika katika maisha yako, hata ingawaji wanajua mshahara wako ama kipato chako ni gani, wanamtukuza Mungu, wanamtukuza Mungu, wanamtukuza Mungu.
they glorify God. They glorify God. They glorify God. Hallelujah.
Haleluya.
Some of you, when you become fruitful,
Wengine wenu wakati mnakuwa watu wa kuzaa matunda,
people that dishonored you
watu ambao hawakukuheshimu
begin to honor you.
wanaanza kukuheshimu.
People that looked down upon you
Watu ambao walikudharau
begin to respect you because of fruitfulness, even upon your life.
wanaanza kukuheshimu kwa sababu ya uzalishaji matunda juu ya maisha yako.
There are people that will come unto your light,
Kuna watu watakuja katika maisha yako,
into your light.
katika mwanga wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Why?
Kwa nini?
Because of what they see God doing upon your life.
Kwa sababu ya kile wanachoona Mungu anafanya katika maisha yako.
So don't tire.
Usichoke.
If there is one thing to fight for,
Kama kuna kitu kimoja cha kupigania,
if there is one thing to strive for,
kama kuna kitu kimoja cha kuendea,
if there is one thing to work upon your life,
kama kuna kitu kimoja cha kufanyia kazi katika maisha, ni kuzalisha matunda.
is to be fruitful. Because it will sort out so many things that you cannot sort by yourself.
Hiyo itaweza kumaliza mambo mengi ambayo huwezi wewe mwenyewe kwa nguvu zako kujimalizia.
Hallelujah.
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 Haven't you heard people?
Je, hujawahi kuwasikia watu
They look at somebody
wanaangalia mtu
na wanasema kama kweli huyu ni fulani, kweli Mungu yuko. They just look at that person
wanaangalia tu huyo mtu,
and the progress they see,
wanapoona yale maendeleo,
the success that they see,
kunawiri kule ambako huyo mtu amefikia,
according to the history they knew about you,
na ingawaji kuna historia waliijua juu ya huyo mtu, wanaanza kumtukuza Mungu.
they begin to praise God. Because according to them,
Na kwa sababu kulingana na wao
they were prepared. They knew you as somebody that is not valuable.
walikujua wewe kama mtu ambaye hana thamani,
They knew you as somebody that cannot be able to be associated by anything good.
walijua kwamba wewe ni mtu ambaye huwezi linganishwa na chochote kizuri.
That is what was given to the name, the city of Nazareth.
Hiyo ndio jina lilipewa ule mji wa Nazareti
According to the history of the Jews,
kulingana na historia ya Wayahudi.
nothing good could come out of Nazareth.
Hakuna kitu kizuri kingetoka Nazareti.
But the God that gives potential and ability,
Lakini kwa sababu Mungu ambaye anapeana uwezo na nguvu, siku moja, siku moja
one day, one day, he released the potential.
aliachilia uwezo na Nazareti ambaye ilikataliwa, ambaye ilipuuzwa, kitu kizuri kilitoka huko.
And Nazareth that was despised, that was ignored, something good came out of it. Something good came out of it.
Kitu kizuri ilitoka huko.
There is nothing wrong with you.
Hakuna kitu kibaya na wewe.
All you need is God to invest his potential inside of you.
Kila ambacho unahitaji ndani yako.
For God to invest his potential inside of your life.
Mungu awekeze uwezo wake ndani ya maisha yako.
When God invests his potential inside of your life,
Wakati Mungu amewekeza uwezo wake ndani ya maisha yako,
that which could not grow in you,
kile ambacho hakingeweza kukua ndani yako, kwa nguvu za Mungu kinaanza kukua.
by God's potential begins to grow. That which you could not possess, by God's potential, you become empowered to possess it.
Kile ambacho ungeweza miliki, kwa uwezo wa Mungu unapewa nguvu ya kumiliki
That which could not come into your possession, by God's potential inside of you, it begins to come.
kile ambacho kingekuja katika himaya yako, na kwa sababu ya nguvu ya Mungu ndani yako kinaanza kuja.
That which could not obey you, by God's potential invested inside of you, begins to accept and to come.
Kile ambacho kingeweza kukutii, kwa nguvu za Mungu ambayo imewekezwa ndani yako kinaanza kukubali na kuja.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And when the potential of God comes into your life,
Wakati uwezo wa Mungu unakuja ndani ya maisha yako,
it begins to alter.
kinaanza kutoa, kubadilisha,
Kubadilisha. It begins to change.
inaanza kubadilisha, inaanza kubadilisha na kugeuza.
It begins to transform. You see, when the Bible talks about Jesus said, I am the vine and my Father is the vine dresser.
Wakati Biblia inasema kwamba mimi ni mzabibu na baba yangu ndiye mkulima,
Now, that word dresser,
kwamba hilo jina mkulima,
that word a farmer,
hilo jina mkulima,
speaks or signifies a caring father.
hiyo inaleta lile jina la baba ambaye anajali.
He is so caring.
Yeye ni anajali sana.
Every farmer, most of us here, even if you are not farming now, but back at home, I know you are coming from a farming background.
Wengi wetu hapa hata kama saa hii hufanyi kazi ya ukulima, lakini unatoka kule nyumbani ambako kuna ukulima.
I love Kenyans.
Mimi napenda Wakenya.
Hata ukienda mahali wanaishi, hata kama nika ploti kadogo utakuta shina mbili ya mrenda, ya nyingine ya mkunde, ya matango. Yani they plant something.
Napenda Wakenya maana pahali popote wanakaa lazima wapande kitu.
Even if your land is 1 acre back at home,
Hata kama ardhi yako ni eka moja huko nyumbani,
you will find your mother, your parents planting something
utakuta wazazi wako wamepanda kitu katika hiyo eka moja.
in that 1 acre. Now, in the mind of any farmer,
Katika mawazo ya kila mkulima,
in the intentions of every farmer,
katika yale mawazo na maono hiyo ya kila mkulima,
he has a plan or he has a desire to see an harvest.
yeye kila mkulima yeye ana matamanio ya kuona kitu kimezaa na kimezalishwa.
So the reason why God is called a vine dresser
Kisababu ambayo Mungu anaitwa mkulima,
is that when he looks at your life,
wakati anaangalia maisha yako, anaona mtu
he sees somebody that he can care for.
ambaye anaweza mchunga, anaona mtu
He sees somebody, if he invests in them, they can be fruitful.
ambaye akiekeza ndani yake wanaweza kuzaa matunda,
He can transform the way they are.
wanaweza kubadilisha vile walivyo, anaweza wasafisha,
He can cleanse you. He can give you everything that you are lacking to be fruitful.
anaweza kupa kila kitu ambacho unakosa ili ukazae.
That is what it means to be a vine dresser.
Hiyo ndio inaitwa kuwa mkulima.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
A farmer, usichezee mkulima. Ndio maana kuna madawa ya ukulima, kwa sababu mkulima lazima ameelewa hata mimea inahitaji daktari. Are you listening to me?
Unanisikia?
Yes, the way you go and buy Panadol or antibiotics,
Jinsi unavyoenda kununua Panadol ama dawa yoyote,
there is also medicine.
pia kuna dawa,
There are also solutions for plants
pia kuna majawabu kwa mimea
so that they can be fruitful.
ili ikazae.
The end result
Ile kitu cha mwisho,
that the farmer and God is looking for,
ambacho Mungu na mkulima anaangalia,
he wants to see you fruitful.
anataka kukuona wewe ukiwa mtu umezaa.
When God looks at you,
Mungu akikuangalia,
when God looks at you, he wants to see you fruitful.
Mungu akikuangalia, anataka kukuona mtu ambaye anazaa.
Nothing else.
Hakuna kitu kingine.
And that's why he will do whatever he can do.
Yeye ndio maana atafanya chochote kile anaweza.
He will go to greater lengths.
Ataenda nje ya mipaka,
He will go to greater lengths, provided he can get you to be fruitful.
ataenda umbali wowote ili akupate wewe ukaanze kuzaa,
Provided he can make you fruitful.
ili aweze kukufanya wewe uwe mtu wa kuzaa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Even if he's relocating you, changing your position.
Hata kama ni kukutoa mahali hadi kwengine, kukubadilisha nafasi.
He took the children of Israel from Egypt to another land of Canaan.
Aliwatoa wana wa Israeli kutoka Misri mpaka nchi nyingine ya Kanaani.
He took Abraham from Haran to Canaan.
Akamchukua Abrahamu kutoka Harani mpaka Kanaani.
God is able to position you
Mungu anaweza kukuweka mahali pasawa,
to the place where you can be fruitful.
mahali ambapo unaweza zaa matunda.
I'll be teaching on that when I'll be teaching about positioning.
Nitafundisha hii wakati nitafundisha kuhusu nafasi.
Because sometimes you just need God to position you in a certain location.
Maana wakati mwingine unahitaji tu Mungu akuweke katika nafasi ya sawa mahali pengine.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maybe the only thing, the only step between you and fruitfulness is called relocation.
Labda kile kitu ambacho kimebakia kati ya wewe na kuzaa matunda ni kwamba Mungu akutoe mahali pamoja hadi
God is able to To cause to lift you from point B to point A.
Mungu ana uwezo wa kukutoa mahali A mpaka akupeleke mahali B.
And what you spend years not achieving,
Kile ambacho ulifanyia kazi miaka mingi bila kupata, unaanza kukipata.
you begin to achieve. What you suffered for many years,
Ambacho ulitesekea miaka mingi,
you begin to see it coming to pass.
unaanza kukiona kile kitu kikianza kutokea.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Positioning.
Kuwekwa katika nafasi ya sawa.
And that's why the Bible says, God will work in us
Ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu atafanya kazi ndani yetu,
to will and to act.
kwamba kwa mapenzi yake na atende kazi.
To will and to act. Kupenda na kutenda.
Kupenda na kutenda.
Blessed be the name of the Lord. Do you know you can come, God can bring you to a place
Jina la Bwana libarikiwe. Je, unajua kwamba Mungu anaweza kukuleta katika nafasi
where you die to yourself?
mahali ambapo unakufa kwako wewe mwenyewe,
You come to a place where you begin to do according to the will of God.
mahali ambapo unaanza kufanya mambo katika mapenzi ya Mungu?
That He is able to come into your life and alter your life.
Anakuja katika maisha yako na anaanza kuyageuza.
Restructure the way you do things.
Anaanza kupanga mambo upya jinsi unavyofanya.
He restructures the way you perform things.
Yeye anaanza kupanga upya jinsi wewe unafanya mambo.
And you find yourself that you are walking and doing things according to the will of God.
Na unajikuta kwamba sasa unafanya mambo katika mapenzi ya Mungu.
And when you find yourself doing things according to the will of God,
Wakati unajikuta unafanya mambo katika mapenzi ya Mungu,
you begin to reap the blessings of God thereof.
unaanza kupata zile baraka za Mungu mahali pa.
You begin to experience the fruitful life of God.
Unaanza kuweza kufurahia kwamba matunda ya Mungu,
You begin to see a godly decisions coming and happening in your life.
kwamba unaanza kuona mapenzi ya Mungu yakifanyika ndani ya maisha yako.
You begin to see the decisions of God,
Unaanza kuona ile mipango ya Mungu,
the benefits of the decisions of God
ile mazao ya zile mapenzi ya Mungu
happening upon your life, happening upon your family.
ikifanyika katika maisha yako, ikifanyika katika familia yako.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because remember I said,
Kumbuka nilisema
one thing that we need
kitu kimoja ambacho tunahitaji
is the change of our mindset.
ni kugeuzwa jinsi tunavyowaza.
Is the change of our mindset.
Ni kugeuzwa jinsi tunavyowaza.
Because our minds carry our personalities.
Kwamba mawazo yetu inabeba ubinafsi wetu.
Our minds carry the manner of the way we do things.
Inabeba jinsi sisi tunavyofanya mambo.
And most of the time, that is where the error comes in.
Wakati mwingi hapo ndipo makosa yanatokea.
Unauliza mtu, huu uamuzi ilikuwa aje? Wajua mtu anaanza kukwambia, wajua hata sielewi. Na baba yangu alifanya fanya haya haya makosa. Are you listening to me?
Je, unanisikia?
How did it happen?
Je, ilitokeaje?
It is in your mind.
Iko ndani yako.
How was it transmitted? Why do you trace it to your mother, to your father, to your parents, to your great-grandparents?
Kwa nini hichi kitu unakirudisha tena kwa baba yako, kwa nyanya yako, kwa wale watu wenu wa zamani?
Sio kuregesha, unaweza ukakiona.
Ambacho hicho kitu pia ulikiona kilifanyika katika wale wazazi wako huko nyuma.
Have you ever seen people make the same, you can trace they are making these mistakes.
Je, ushaona watu?
You look at, if you happen to know their parents, their family vizuri, unaangalia na unaona the pattern of the decisions. You see it in the way they talk, they do things, everything.
Ukiangalia familia yako unaona kile kile kitu kilifanyika katika familia yako, kile kile vile vile kilienda.
How do you get deliverance out of that?
Je, unaweza kukombolewa vipi kutoka hicho kitu?
By asking God to restructure who you are.
Kwa kumwambia Mungu akugeuze vile ulivyo,
To restructure from your mind
ameweze kugeuza mawazo yako
to the desires of your heart, so that you can begin to act
kwamba ikaweze kuambatana na matamanio ya moyo, ili ukaanze kufanya
and to do according to the will of God.
na ufanye kulingana na mapenzi ya Mungu,
You can begin to will and act according to the will of God.
ukaweze kutamani na kutenda kulingana na mapenzi ya Mungu.
And when you begin to do according to the will of God,
Na ukianza kufanya kulingana na mapenzi ya Mungu,
you will begin to see the results of obeying the will of God upon your life.
unaanza kuona matokeo wa kuweza kukubaliana na mapenzi ya Mungu katika maisha.
God begins to continuously dress you every day.
Mungu anaanza kukuweza kukupanga vizuri kila siku,
Si mapambo yale ya nani. I wish you had said kukusafisha kila siku.
kukuanza kukusafisha kila siku.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Jina la Bwana libarikiwe.
He makes you every day.
Anaanza kukusafisha kila siku.
He prunes you every day.
Anaanza kukukatakata kila siku.
When we talk about pruning, what do we mean?
Wakati tunasema vile miti ukatakatwa ikabakia ile miche mizuri, tunasema nini?
Hello? Wajua mti kuna tabia zingine Mungu asipozikata hutawahi acha. Are you listening to me? There are some habits
Kuna tabia zingine
only God can prune them out of your life.
ni Mungu tu anaweza zikata kutoka kwa maisha yako.
No matter how you try to change,
Ingawaji wewe unajaribu vipi kubadilika,
there are things you can never change and drive away from your life.
kuna vitu ambavyo huwezi vitoa katika maisha yako,
But we have a faithful God
lakini tuna Mungu mwaminifu
who is able to cut that thing which looks like is chronic out of your life.
kukata hicho kitu ambacho kinakaa kama hakitaki kutoka katika maisha yako.
Na hautakufa. You know, some people, the problem with some people is, how can I live without this?
Unajua shida watu wengine wanauliza, je, naweza ishi vipi bila hichi kitu?
Some of you, you can ask, can I really make it without this habit?
Je, naweza kweli kuishi bila hii tabia?
Hallelujah.
Haleluya.
There are things only God can prune out of our lives.
Kuna mambo ambayo Mungu peke yake ndiye anaweza kata kutoka kwa maisha yetu.
Ama miti ya kule kwenu inajikatanga yenyewe. Inua mkono. Ya kule kwenu. Nani anatoka region miti inajikata yenyewe? Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
When you see a tree pruned,
Ukiona mti umekatwa,
a farmer passed there.
mkulima alipita mahali pale.
Allow the farmer to pass over your life.
Hebu kubalia huyu mkulima apite katika maisha yako.
Allow God to pass over your life.
Hebu mkubalie Mungu apite katika maisha.
There are things, no matter how you want to leave them,
Kuna mambo katika maisha yako unataka sana kuyaacha.
there are habits that are in your life
Kuna tabia katika maisha yako
that only God can prune them out of your life.
ni Mungu peke yake. Ni Mungu anayeweza kukata kutoka katika maisha yako.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So today I give you a challenge.
Leo ninakupa nafasi.
Begin to pray for God to prune away
Anza kuomba Mungu aanze kukatakata
everything that is wrong in your life.
mambo yote yaliyo ya makosa katika maisha yako.
And some of you, you know the way you have struggled in that particular thing.
Na wengine wenu mnajua wewe umeng'ang'ana vipi katika lile jambo.
That's why Paul said, whatever I want to do,
Ndio maana Paulo akasema, kila kitu ambacho nataka kufanya
I find myself not doing it.
mimi najikuta sifanyi,
But when the Lord comes, when the farmer comes, he will cut it and then sustain you.
lakini Mungu anapokuja, wakati mkulima anakuja, atalikata alafu pia akuhifadhi,
And then you will find and realize
na kwamba utajikuta na ukatambua kwamba kile kitu niliogopa sana Mungu alikiondoa na bado mimi nimekamilika.
what I feared most, God took it away and I am still intact. God took it away and I'm still intact.
Mungu alikiondoa na bado mimi naishi, bado niko sawa, bado niko sawa.
I am still okay. It is still okay. There are things in your life.
Kuna mambo katika maisha yako
Tell God to prune them and take them away.
kwamba umwambie Mungu yakate na yachukue aende nayo.
No matter how you fight them.
Haijalishi ni jinsi gani utapigana.
Hata uende kwa mchungaji wako akufanyie counseling, aziondoki. Hizo dawa ni moja tu, Bwana akate. Na akatae ni Bwana. Mimi siwezi, mimi nitakufundisha neno. Lakini mkulima akija atakata. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
I've heard parents say, tell their children,
Nimesikia wazazi wakiambia watoto wao,
naona umemea pembe, nitazikata. Listen. Listen.
sikiza,
Nataka kukusaidia leo. Hallelujah. Nataka kufanya nini? Kukusaidia leo. Kuna pembe Mungu peke yake ndiye anaweza kukata. Vyombo vya kukata ziko na Mungu peke yake. So don't lose your peace concerning things only God can take away.
wewe usikose amani kwa sababu ya yale mambo ambayo Mungu ndiye anaweza ondoa peke yake.
And please don't misunderstand me
Na usinielewe vibaya
that I am saying live a compromising life.
kwamba uishi katika mambo ambayo yanakubaliana na dhambi.
I am not talking about living in a compromise of sin.
Kwamba wewe, sisemi kwamba wewe uishi maisha ya kukubaliana na dhambi.
And I'm not talking about sin only.
Siongei tu kuhusu dhambi peke yake.
There are so many other things.
Kuna mambo mengine mengi,
Even the way you think,
hata jinsi ambavyo unafikiria, jinsi ambavyo unaendea mambo,
the way you approach issues, the way you make your decisions.
jinsi ambavyo unafanya uamuzi wako.
There are so many things that God is supposed to fix in your life.
Kuna mambo mengi ambayo Mungu anafaa aweze kuyafanyia kazi ndani ya maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
So what am I saying?
Je, ninasema nini?
Allow God.
Hebu mkubalie Mungu.
Make a prayer before God.
Hebu fanya ombi mbele ya Mungu.
And tell God whatever can make me not be fruitful,
Umwambie Bwana, Baba, chochote ambacho kinafanya mimi nisizae matunda,
cut it away.
hebu kikate,
Prune it away.
kiondoe.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Prune it away out of my life.
Hebu kikate itoke ndani ya maisha yangu.
So fruitfulness
Je, basi kuzaa matunda
is a product of God's potential and abilities in our lives.
basi ni mazao ya uwezo wa Mungu na nguvu ya Mungu na uwekezaji wa Mungu ndani ya maisha.
Fruitfulness is a result of God's care upon your life.
Kuzaa matunda ni matokeo ya Mungu kukuchunga ama kukulea katika maisha yako.
We just need to look at your fruits.
Tunahitaji tu kuangalia matunda yako.
We just need to look at the fruitfulness of your life.
Tunahitaji tu kuangalia uzalishaji wa matunda,
And we will see a caring God.
na tutamwona Mungu ambaye analea.
We will see the involvement of God
Tutaona shughuli ya Mungu
even upon your life.
juu ya maisha yako.
How do you know God has been walking with somebody?
Je, utajuaje Mungu anatembea na mtu?
By looking at their life of fruitfulness.
Kwa kuangalia maisha yao ya kuzaa matunda.
So the presence of fruitfulness
Je, ule uwepo wa matunda, wa kuzaa matunda,
depicts the involvement of God and the care of God upon your life.
inaonyesha shughuli ya Mungu na ulezi wa Mungu katika maisha yako.
That God truly is involved in my life.
Kwamba Mungu kweli anashughulika na maisha yako.
One of the way to know God is part and parcel of your life
Njia moja ya kuona kwamba Mungu ni kati ya maisha yako
is looking at the fruits that are in your life.
ni kuangalia yale matunda ambayo
Looking at multiplications that are in your life.
kuangalia kuongezeka kwa maisha yako.
You can be able to achieve fruits by God's care and God's potential.
Unaweza pata matunda kwa ulezi wa Mungu na ulezi wa kuongezeka.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Jina la Bwana libarikiwe.
So a question that you need to ask yourself,
Swali ambalo unafaa kujiuliza,
do I have what it takes
je, mimi nina kile ambacho kinahitajika
for me to walk and live a life of fruitfulness?
ili mimi nikatembee katika maisha ya kuzaa matunda?
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Tell your neighbor, next Sunday, come with a notebook.
Mwambie jirani yako, Jumapili ijayo njoo na kitabu na kalamu.
You need to be writing these things.
Unahitaji kuandika haya mambo.
Hallelujah.
Haleluya.
You need to be writing these things.
Unahitaji kuandika haya mambo.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You need a place where you can refer.
Unahitaji mahali ambapo unaweza kurudia kusoma.
You can refer.
Unaweza rudia na ukasoma.
You can refer.
Unaweza rudia na ukasoma.
One day you will be a pastor somewhere.
Siku moja utakuwa mchungaji mahali.
Or not even being a pastor, you can sit with somebody and encourage them.
Unaweza kukaa na mtu na ukaweza kumshauri.
Build their lives.
Jenge maisha yao.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So when we share the word of God, when we teach the word of God, it's not for you only.
Wakati tunashiriki neno la Mungu, wakati tunafundisha neno la Mungu, si kwa sababu yako peke yako.
You can use it to encourage somebody.
Unaweza litumia lile neno kutia moyo mwingine.
You can use it to build somebody's life.
Unaweza litumia lile neno kujenga maisha ya mwingine.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
Oh yes. You can be able to refer.
Unaweza kurudia na ukasoma.
Because what we teach here are life lessons and life solutions.
Maana yale tunafundisha hapa ni masomo ya kimaisha na masomo yenye majawabu.
Things that you can apply.
Mambo ambayo unaweza fanyia kazi
And you see results and a turnaround over your life.
na uone matokeo na maisha yako yakigeuka.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So come with a notebook.
Njoo na kalamu na kitabu.
Some of the things I say are not on my notes.
Mambo mengine ninasema hayako katika nukuu zangu.
Even for me, I go and update my notes later.
Mimi pia huwa ninarudi na ninaandika mambo yangu upya tena.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And I have a book.
Na nina kitabu.
You come to my office, I'll show you different books.
Ukija kwa ofisi yangu nitakuonyesha vitabu tofauti.
All the message, ikija ninaweka. I don't destroy.
Mimi siharibu.
And sometimes I refer.
Wakati mwingine ninarudi kuangalia.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So you need to ask yourself a very important question.
Unahitaji kujiuliza swali muhimu sana
In this year of fruitfulness and multiplication,
katika huu mwaka wa kuzaa na kuongezeka.
do I have what it takes for that chapter of my life?
Je, nina kile ambacho ninahitajika kwa sababu ya kile kitu ndani ya maisha yangu?
Do I have that which I need for that phase of my life?
Je, nina kile ambacho kinahitajika kwa sababu ya huo upande wa maisha yangu?
Now, when we begin to talk about grace,
Wakati tunaongea kuhusu neema,
according to Mark chapter number 1, verse 17,
kulingana na Marko 1 mstari,
how do you become fruitful?
ni vipi gani, jinsi gani unaweza kuwa mtu wa kuzaa matunda
Among the things that you need,
kati ya yale mambo ambayo unahitaji,
among the several people that you need upon your life,
kati ya wale watu ambao unahitaji katika maisha yako.
Jesus, in the beginning, when he began his ministry,
Yesu pale mwanzo alipoanza huduma yake
he saw two disciples who were fishing.
aliona wanafunzi wawili ambao walikuwa wanavua.
Mmoja alikuwa anaitwa Andrew, mwingine the verse before that. Yule mwingine alikuwa anaitwa nani? Yeah? Ate?
Si useme na kipaza sauti.
Simeoni.
Anaitwa nani?
Simeoni.
Read it in your Bible. Simon and who?
Andrew.
Yeah?
Andrew.
And when he saw them,
Wakati aliwaona,
verse 17, the Bible says,
mstari wa 17 Biblia inasema,
verse 17, it says, follow me and I will make you fishers of men.
Yesu akawaambia, njooni munifuate nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu.
So, what it means,
Inamaanisha hivi,
God or Jesus,
Mungu ama Yesu,
your Savior, Lord Jesus,
Mwokozi wako Yesu Kristo,
you don't have to worry about that which you don't know.
wewe hauhitajiki kuwa na wasiwasi kuhusu kile kitu ambacho hujui.
You don't have to worry that which you are capable of doing or not.
Wewe hufai kuwa na wasiwasi kuhusu kile ambacho waweza fanya ama kile ambacho
Jesus told them, just follow me.
Yesu aliwaambia kwamba nifuateni, nifuateni nami nitawafanya.
Just follow me and I will make you. Just follow me.
Nyinyi nifuateni.
So one thing that you need to invest
Kitu kimoja ambacho unafaa kuwekeza ndani yake,
for God to make you that which you are not today,
Mungu kufanya kile kitu ambacho hujakuwa siku ya leo,
for you to realize a life of fruitfulness,
ili wewe ukapate matokeo ya maisha ya kuzalisha, ni kwa kumfuata Kristo
is by following Christ and Jesus making you.
na Yesu kukufanya.
He told Simon and Andrew, follow me and I will make you.
Kwa sababu Simeoni na Andrew akawaambia Simoni na Andrew kwamba nifuateni nami nitawafanya.
Yes, he talked about fishers of men.
Na akawaambia kuhusu wavuvi wa watu.
That was what was relevant for them at that time.
Kicho ndicho kilikuwa kinahitajika kwao wakati ule.
God is able to make you
Mungu ana uwezo wa kukufanya
according to what you so desire in life.
kulingana na kile ambacho unatamani katika maisha yako,
And the only thing that you need to invest
na kile kitu ambacho unafaa kuwekeza ndani yake.
is to stop following every other thing that you are following
Wewe uache kufuata yale mambo mengine unafuata na umfuate Kristo.
and follow Christ. Some of you here,
Wengine wenu hapa,
you are followers of people in TikTok, Facebook.
nyinyi mnafuata watu kule TikTok, Facebook.
Faithful follower.
Nyinyi muna uaminifu sana kwa kufuata.
Nasikia watu wakisema huwa wanamfuatilia sana huyu. Listen.
Hebu nisikize.
Begin to invest the same energy.
Anza kuwekeza hiyo nguvu.
Begin to invest the same energy
Anza kuwekeza hiyo hiyo nguvu ulionayo
to Christ.
kwa Kristo.
Begin to follow Christ.
Anza kumfuata Kristo.
Begin to follow Christ.
Anza kumfuata Kristo.
And how do you follow Christ?
Ni jinsi gani unamfuata Kristo?
How do you follow Christ?
Unamfuata Kristo vipi?
Number one, by prayer.
Kitu cha kwanza, kwa maombi.
Number two, by reading the word.
Ya pili, na kusoma neno.
Hallelujah.
Hallelujah.
By prayer,
Kwa maombi,
connecting yourself to Christ.
ukijiunganisha na Kristo.
Listen,
Hebu nisikize.
if I tell you to stand up here, a very simple, straightforward question.
Nikikwambia usimame, alafu swali ambalo ni la moja kwa moja halina kupinda pinda.
Yaani nikwambie tu simama unitajie kamstari kamoja ambako kana shape your Christian life. Most of you utakuta hauna.
Kamstari,
So how are you following Christ?
ni jinsi gani wewe unamfuata Kristo?
Yet you don't have even a single scripture that you wake up every day That shapes your life.
Na wewe huna kamstari hata kamoja ambapo unaamkia kila asubuhi ambapo kanaunda maisha yako.
How do you become a follower of Christ?
Je, jinsi gani unakuwa mfuasi wa Kristo?
By having his word dwell richly within you
Kwa kuwa na neno lake likae ndani yako, likae ndani yako.
and inside of you. What does the Bible say in the Acts of the Apostles? It says they continuously.
Biblia inasema katika Matendo ya Mitume waliendelea, waliendelea,
They continuously did what? In prayer and apostles what? Teachings.
wakaendelea katika maombi na mafundisho ya mitume.
So you need to live a life of prayer.
Unafaa kuishi maisha ya maombi
Even if it's 5 minutes.
hata kama ni dakika 5.
It's not about the time.
Si kuhusu ule wakati,
It's about following Christ by prayer.
ni kumfuata Kristo kwa maombi.
Number 2, following Christ by obeying his word.
Ya pili, kwa kumfuata Kristo kwa kuamini neno lake.
Jesus said, asikiae maneno yangu na kufanya nini? Yeah? Him that hears my word
Yeye ambaye anasikia neno langu
and puts them into practice.
na kuyafanyia kazi.
You cannot put into practice what you have forgotten.
Hauwezi fanyia kazi kitu ambacho umesahau.
It means it is a word that is alive.
Kwamba hili ni neno ambalo liko hai.
So I challenge you today.
Basi ninakutia changamoto leo.
Follow Christ by prayer and by word And number 3, by lifestyle.
Mfuate Kristo kwa maombi na kwa neno. Na ya tatu, kwa jinsi unaishi maisha yako.
They were called Christians because they followed Christ by their manner of life, by their manner of habits.
Waliitwa wafuasi wa Kristo kwa sababu walimfuata Kristo kwa jinsi ya maisha yao, ndio kwa jinsi ya matendo yao.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
Following Christ.
Kumfuata Kristo.
And from today,
Na kuanzia leo,
kutoka lini? Have a scripture.
Kuwa na andiko.
Have a scripture that directs your life to Christ.
Kuwa na andiko ambayo inaongoza maisha yako kwa Kristo.
Have scriptures that is the basis of your salvation.
Kuwa na maandiko ambayo ni msingi wa maisha yako.
You know, some of them, I have come to understand.
Nimekuja kuelewa kwamba kuna watu
There are some you are just a church goer,
kwamba wewe tu ni mtu ambaye anaenda kanisani,
but you are not a follower of Christ.
lakini wewe si mfuasi wa Kristo.
You love church environment.
Unapenda yale mazingira ya kanisani.
You love church environment.
Unapenda yale mazingira ya kanisani.
Listen.
Hebu sikia.
From today I challenge you in the mercies of God.
Leo nakutia changamoto katika huruma ya Kristo.
Follow Christ.
Mfuate Kristo.
And he will make you.
Na yeye atakuunda.
So one of the ways for God, for Christ to be involved, for you to bear more fruits,
Kwa njia moja ya wewe na Kristo kuhusika kwamba wewe uzae matunda
is by following him.
Ni wewe kumfuata.
By deciding,
Kwa kuamua,
making up your mind that I will follow Christ, not religion.
na kuweza kwamba katika mawazo yako utamfuata Kristo, sio dini.
Stop following religion.
Acha kufuata dini.
Are you listening to me?
Je, unanisikia?
Stop following people.
Acha kufuata watu.
Begin to follow Christ.
Anza kufuata Kristo.
Your transformation, your blessing shall come from none other but Christ, your Lord and Savior.
Kugeuzwa kwako, baraka zako hazitatoka kwingine lakini kwa huyo Kristo Bwana wako.
By following Jesus,
Kwa kumfuata Kristo,
He will make you.
yeye atakuunda.
He told them, follow me, and I will make you.
Akawaambia, nifuateni, basi mimi nitawafanya.
So we become fruitful by following Christ, and in turn, Christ making us.
Sisi tunakuwa wenye kuzalisha matunda kwa kumfuata Kristo, na kwa njia nyingine, kwa njia ya kurudia kwamba Kristo pia anatuunda.
By Christ making you.
Kwa Kristo yeye kutufanya.
How does he make you?
Ni jinsi gani yeye anakuunda?
What are some of the tools that God uses to make us fruitful?
Je, ni vifaa gani Mungu anatumia ili akaweze kutuunda?
What are some of the tools that God uses to shape us to a life of fruitfulness?
Je, ni vifaa gani Mungu anatumia ili atuunde kwa maisha ambayo yatazaa matunda?
For me to answer that question,
Kwa mimi kujibu hilo swali, rudi Jumapili ijayo.
come back next Sunday and the Lord will bless you. My time is up. Stand up on your feet.
Saa zangu zimeisha, simama kwa miguu yako.
Stand up on your feet in the name of the Lord.
Hebu simama kwa miguu yako katika jina la Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
I don't know where you are.
Sijui uko wapi.
I don't know what you are battling with.
Sijui ni nini unapigana nacho.
I don't know the things that are challenging you in your life.
Sijui ni mambo gani yanakupa changamoto katika maisha yako.
Today, you can follow Christ.
Leo unaweza mfuata Kristo.
Today, you can follow Christ.
Leo unaweza mfuata Kristo.
You can make up your mind that today, Jehovah God,
Unaweza fanya uamuzi kwamba leo Jehova Mungu,
I desire your making.
ninatamani kuundwa.
I desire your making.
Ninatamani kuundwa na wewe.
I desire you to be involved in my life.
Ninatamani wewe uhusike katika maisha yangu.
I desire you to be involved in my life.
Natamani wewe uhusike katika maisha
You can make me that which I am not today.
yangu. Waweza kunifanya kile ambacho sijakuwa leo.
You can take me out of lack of productivity.
Unaweza nitoa katika maisha ya kukosa kuzaa matunda katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Just lift up your hands.
Hebu inua mikono yako
And in a manner of surrender,
katika njia ya kujisalimisha.
desire to depend upon Christ.
Tamani kumtegemea Kristo.
Desire to follow Christ.
Tamani kumfuata Kristo.
Desire to follow Jesus.
Tamani kumfuata Kristo.
They followed Jesus and he made them.
Walimfuata Kristo na yeye akawaunda upya.
Abraham followed the Lord.
Yeye Abrahamu alimfuata Bwana.
Isaac followed the Lord.
Isaka akamfuata Bwana.
They became fruitful.
Wao wakaanza kuzaa matunda.
Desire this morning.
Hebu tamani asubuhi ya leo.
Desire today.
Hebu tamani leo
I shall follow the Lord.
kwamba utamfuata Bwana.
I will follow the Lord so that he can make you, so that he can shape you
Nitamfuata Bwana ili akaweze kuniunda, ili akaweze kuniunga upya kwa kitu ambacho ni bora zaidi, kwa mtu ambaye ni bora zaidi.
to something better, to somebody better. Don't look at what you don't have.
Hebu usiangalie kile hauna.
Don't look at the way people have looked down upon you.
Usiangalie jinsi watu wanakutazama.
Fix your eyes unto him who is able to do exceedingly beyond and above that which you can ask.
Hebu weka macho yako kwa yeye. Yeye ambaye ana uwezo wa kufanya mambo yeye zaidi na juu, zaidi ya kile unachoweza uliza, katika jina kuu la Kristo.
In the mighty name of Jesus. Unaweza kufanya.
Unaweza kutenda mambo makubwa zaidi. Bwana unaweza, unaweza,
Up your voice and just lift up your hands.
Hebu inua sauti yako na uinue mikono yako.
Tell Christ that I surrender to you.
Mwambie Kristo ninajisalimisha.
Tell Jesus I surrender to you.
Mwambie Kristo najisalimisha.
You are the author and finisher of my life.
Wewe ndio mwanzo na mwisho wa maisha yangu.
You are able to shape and restructure my life.
Wewe unaweza kuniunda na kugeuza maisha yangu.
You are able to make me better.
Unaweza nifanya niwe bora zaidi.
You are able to make me more fruitful.
Unaweza kunifanya nizae matunda zaidi.
I surrender before your hands today.
Najisalimisha kwa mikono yako leo.
I surrender before your hands today.
Najisalimisha kwa mikono yako leo.
Somebody surrender before the Lord.
Hebu jisalimishe mbele ya Bwana.
Release yourself before the Lord.
Jiachilie kwa Bwana.
Make a covenant before Jesus.
Hebu awe kama agano na Kristo.
Tell Jesus, from today, I commit to follow you.
Mwambie Kristo, kuanzia leo najikabidhi kukufuata.
I commit to follow you.
Najikabidhi kukufuata.
I commit to follow you.
Najikabidhi kukufuata.
I surrender to follow you.
Najisalimisha nikufuate.
Everywhere where you go, everywhere where I go, I shall follow you.
Na leo mahali popote niendapo nitakufuata.
Wherever I am, I shall follow you.
Mahali popote nilipo nitakufuata.
In the name of Jesus, I will follow you with my total being, with all of my mind, with all of my heart.
Katika mahali popote nitakufuata. Katika uwezo wangu, katika mawazo yangu yote na moyo wangu wote nitakufuata.
I shall follow you. I shall follow you.
Nitakufuata.
I will follow you.
Nitakufuata katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. May greater things be spoken in my life.
Mambo makubwa ya neno kwa maisha yangu.
May greater things be manifest over my life.
Hebu mambo makubwa yadhihirike katika maisha yangu.
May mighty things, may miracles be mentioned over my life.
Mambo makuu, miujiza itajwe katika maisha yangu.
In the mighty name of the Lord.
Katika jina kuu
Jesus, be thou exalted.
Yesu utukuzwe.
Jesus, be thou glorified.
Yesu inuliwe.
Jesus, be thou magnified.
Yesu inuliwe.
In the mighty name of the Lord.
Katika jina kuu la Bwana.
You are glorified, God.
Yewe Bwana unatukuzwa.
You are exalted.
Unainuliwa Bwana.
There is none like you.
Hakuna kama wewe.
Release miracles in your people's lives.
Achilia miujiza katika maisha ya watu wako.
Release blessing in your people's lives.
Achilia baraka katika maisha ya watu wako.
Release fruits in their lives today.
Achilia matunda katika maisha yao leo.
Release every desired miracle
Baba, achilia kila muujiza unaotamani katika miili yao leo.
in their bodies today. In the mighty name of the Lord.
Katika jina kuu la
Release every favor that they so desire over their lives today.
Baba, achilia kila kibali ambacho wanakitamani juu ya maisha yao leo.
In the mighty name of the Lord.
Katika jina kuu la
Jesus, be thou exalted.
Yesu utukuzwe.
Be thou glorified.
Utukuzwe na uinuliwe.
Be thou given all the glory and all the honor, because you are great and you are mighty.
Upewe utukufu wote na heshima yote, maana wewe ni mkuu na mwenye uwezo.
There is none like you.
Hakuna kama wewe.
Jesus, you are glorified.
Yesu umetukuzwa.
Jesus, you are magnified.
Yesu umeinuliwa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Father, we bless you.
Baba, tunakubariki.
Father, we worship you.
Baba, tunakuabudu.
Somebody ask the Lord
Mtu amuulize Bwana akuunde upya.
to make you. Desire the making of God.
Hebu tamani kuundwa upya na Mungu.
Just ask Jesus to make you.
Hebu mwambie Kristo niunde.
Jesus that lives inside of you
Yesu Kristo ambaye anaishi ndani yako,
is able to make you in something beautiful.
yeye anaweza kukuunda uwe mtu mzuri.
Is able to make you into something great.
Yeye anaweza kukuunda ukawa mtu mkubwa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Father, we bless you.
Baba, tunakubariki.
Be thou exalted.
Baba, utukuzwe.
Be thou glorified.
Wewe upewe utukufu sasa na hata milele.
Now and forevermore. We bless you, Lord.
Tunakubariki Bwana.
We glorify your name.
Tunalitukuza jina lako.
Thank you, Jesus.
Asante Kristo.
Worthy is your name.
Jina lako linastahili.
Mighty is your name.
Jina lako ni kuu.
In the mighty name of the Lord.
Katika jina kuu la Bwana
Jesus, be thou glorified.
Yesu Kristo wenu.
Jesus, be thou glorified.
Jina la Yesu litukuzwe.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Father, we love you.
Baba, tunakupenda.
Father, we worship you.
Baba, tunakuabudu.
Father, we glorify your name.
Baba, tunakuabudu.
Father, in the name of Jesus, I pray for your children.
Baba, katika jina la Yesu, naombea watoto wako.
God, I pray,
Baba, naomba
work in their lives.
fanya kazi ndani ya maisha yao.
Work in their lives.
Fanya kazi ndani ya maisha yao.
Release potential that they need.
Achilie ule uwezo wanaohitaji.
Jesus, make us who you want us to be.
Baba, tufanye kile kitu ambacho unataka tuwe.
Make us that which we cannot become by our efforts.
Baba, tufanye kile kitu ambacho hatuwezi kujifanya sisi wenyewe.
Make us by that which we cannot afford with our salaries and with our money.
Baba, tufanye kile kitu ambacho hatuwezi kwa mishahara yetu na mapato yetu.
Today, make somebody.
Leo fanya mtu.
Today, make a family.
Leo fanya familia.
Uproot us from the levels of inefficiencies,
Baba, tutoe katika zile nafasi za kukosa uwezo,
from realms of inabilities.
katika zile mipaka ya kukosa uwezo,
Place us in platforms of abilities,
tuweke katika nafasi ya uwezo,
in a higher realm of functionality,
katika vile viwango vya juu vya kufanya kazi, ili tuanze kufanya kazi.
that we may begin to function in that which can only come from you.
Na hicho ni kitu ambacho kinatoka tu kwako.
I praise you, Lord.
Na kutukuza Bwana, nakupa utukufu, nakupa utukufu Bwana,
I give you praise. I give you glory. There is none like you.
hakuna kama wewe.
I pray for healing of people's destinies.
Baba, naombea uponyaji kwa miishio ya watu.
I pray for healing of families in this place.
Baba, naombea uponyaji wa familia mahali hapa.
I pray for healing of people's lives in this place.
Baba, naombea uponyaji wa maisha ya watu ndani hapa,
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Be thou exalted. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thou exalted, Lord.
Utukuzwe.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus. Father, we worship you. Unaweza kutenda.
Unaweza kufanya mambo makubwa zaidi ya niyo. Unaweza, unaweza Yesu.
Come on, give Jesus a wonderful applause.
Hebu mpigie Kristo makofi.
Give Jesus a wonderful applause.
Hebu mpigie Kristo makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Turn to somebody and tell them,
Hebu mgeukie mtu na umwambie,
Jesus will make me.
hebu Kristo akuunde.
Jesus will make me.
Kristo ataniunda.
Don't worry by what you see today.
Wewe usiwe na wasiwasi jinsi unavyoniona.
Give Jesus time.
Mpe Kristo wakati.
You will marvel by what you see.
Utashangazwa na kile utakiona.
Talk to somebody, talk to somebody, talk to somebody, talk to somebody.
Hebu ongelesha mtu. Muongeleshe mtu. Muongeleshe mtu.
Tell them, don't be discouraged but when you see me.
Wewe usiwe na wasiwasi jinsi unavyoniona.
Allow Christ to work in my life.
Hebu mkubalie Kristo akaweze kufanya kazi ndani ya maisha.
One day you will celebrate me.
Siku moja utanisherehekea.
One day you will celebrate the work of Christ
Siku moja utasherehekea kazi ya Kristo ndani ya maisha yangu.
in my life. Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
Jesus is a maker of men.
Kristo yeye anaunda watu upya.
Is a maker of women.
Yeye anaunda
Believe in him.
mwamini.
You will not walk in shame.
Wewe utaishi katika aibu tena.
You will not walk with your face looking down.
Hutatembea ukiwa uso wako umeinamisha chini.
Jesus is ready to work in your life
Kristo yuko tayari kufanya kazi ndani yako,
and produce the best.
akaweze kutengeza kilicho bora.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
Want to give unto the Lord?
Tunataka kumtolea Bwana.
So take out your offering.
Chukua sadaka yako.